Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Marahaba. Mkuu ndo msimamizi wa kituo eh?
Ndio, ni mwakilishi maanake.
Mwakilishi. Basi sawa, sisi ni Club ya Yanga. Mi naitwa Seifu Gulamali ambaye pia ni mjumbe wa kamati tendaji wa timu ya Yanga, lakini pia ni mbunge wa jimbo la Manonga wilayani Igunga mkoani Tabora. Tumeambatana na mwenyekiti, ni rais wa club ambaye ni Engineer Hersi, klabu ya Yanga, lakini pia tupo na mjumbe mwingine wa klabu ya Yanga ambaye ni yuko hapa Alex Ngai, na wadau Friends of Yanga wako hapa pia, lakini pia tumeambatana na wachezaji wawili wa klabu ya Yanga kwa niaba ya wachezaji wote. Yupo hapa Nkana pamoja na Metacha wako hapo nyuma. Kama ilivyo kawaida yetu, tumekuwa na utaratibu wa klabu ya Yanga pindi tunapokuwa na michezo katika maeneo mbalimbali iwe ndani au nje ya nchi, tuna kawaida ya kuenda kuwatembelea watoto wenye mahitaji maalum, ambapo kimsingi tumekuwa tukifanya hivyo kama sehemu ya sadaka ya timu yetu kwa jamii. Na leo tuna mchezo hapa Dodoma kati ya timu ya Yanga na timu ya Tabora United iliyotoka Tabora. Walikuwa wachezee Tabora, lakini kwa sababu uwanja wao haujakidhi viwango vya TFF, mechi hiyo imeletwa hapa Dodoma. Kwa hiyo tutacheza mechi hiyo leo jioni saa 1. Kwa Yanga pamoja na mashabiki na Watanzania, macho na masikio yao leo yako hapa. Na kama ilivyo kawaida, sisi klabu ya Yanga kupitia pamoja na tukishirikiana na GSM Foundation, tuna utaratibu wa kutoa kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia. Kwa siku ya leo tumeleta baadhi ya vitu kama ambavyo unaweza kuona, kuna vitu mbalimbali, kuna maji, kuna mafuta, kuna sukari, kuna unga, kuna mafuta ya kujipaka, kuna sabuni na vingineo na vingine vingi ambavyo vipo. Vitu tumevitanguliza vya awali na vingine vitakuja. Kwa hiyo kwa niaba ya klabu ya Yanga tunapenda tuvikabidhi hivi kwa vijana wetu hawa kwenye hichi kituo maalum cha kulelea watoto cha Tumaini. Na tumefurahi kuwakuta watoto wazuri wako hapa na wametupokea kwa bashasha na furaha nyingi. Watoto hamjambo? Marhaba. Mmeambiwa tupo kina nani hapa leo? Eh? Klabu ya Yanga. Naamini nyinyi wote ni Yanga. Uongo kweli? Wote nyinyi ni Yanga eh? Yes, hata kama yule ambaye alikuwa bado yuko na mashaka mashaka, kwa leo anaweza akabadilisha mawazo, si ndio eh? Sisi wana Yanga tumewaletea hizi zawadi kwenu kwa matumizi yenu, kwa kituo chenu hichi ambacho mlichopo hapa. Kwa niaba ya klabu ya Yanga nipende kutumia nafasi hii kukabidhi rasmi vifaa hivi, lakini tukiwa pamoja na Mr. President Engineer Hersi, tumekuja kwa pamoja tufanye jukumu hili la pamoja kukabidhi vifaa hivi. Asanteni sana. Naamini kwa sababu wewe ndio msimamizi, basi na wewe tutakukaribisha uweze kupiga maneno.
Asanteni sana. Jambo la kwanza tunashukuruni kwa ajili kwa nitaanza kwa kujitambulisha. Naitwa Teresia Michael, ni mfanyakazi hapa Tumaini Orphanage Foundation. Jambo la kwanza tunashukuru kwa zawadi mlizotuletea. Kwa sisi tunaoamini katika Mungu, tunaamini ya kwamba Mungu atawarudishia pale mlipopunguza.
Amen.
Mbarikiwe sana. Watoto, semeni neno kwa ajili ya wageni wetu kabla sijasema chochote.
Anasema sema wote au anasema mmoja?
Semeni. Wapeni zawadi yao. 1 2 3.
Mnatuombea nini leo katika mechi yetu ya Yanga na Tabora United? Shinde goli ngapi? Tano. Shinde goli ngapi? Tano, 10.
Karibuni sana Tumaini Orphanage Foundation. Hiki ni kituo kinacholea Watoto pamoja na wanawake wajane. Kwa watoto wamegawanyika katika magrupu matatu. Kuna grupu la kwanza ambalo ni la wasio na wazazi, kwa Kiswahili rahisi huwa tunasema ni yatima. Alafu grupu la pili wale wanaotokea mazingira magumu, inawezekana wakawa kweli wana wazazi lakini kiwango cha uchumi kinawafanya wasikidhi yale mahitaji. Alafu grupu la tatu la wale ambao huwa tunasema ni mahitaji maalum, kwa neno jingine huwa tunasema labda walemavu, isipokuwa sio neno zuri kihivyo, lakini ni magrupu hayo matatu. Ila kwa wajane pia ni hivyo, wajane hivyo wale wasio na waume, ila mazingira yao kidogo yanahitaji msaada. Ambapo kwa watoto tulionao ni watoto 150. Kwa hapa wapo wote 150, wengine wameenda Gairo kwa ajili ya uzinduzi wa shule. Tunawakaribisheni sana. Watoto wetu ni hawa mnaowaona, wapo kama 60. Sijataja idadi kamili kwa sababu maalum. Karibuni sana, zawadi zenu tumezipokea, na kituo chetu kinaitwa Tumaini, maanake mwenye kituo ni hivyo, mwanzilishi wa kituo ni Tumaini mwenyewe ambaye ni mama wa watoto watatu na mume mmoja. Karibuni sana Tumaini Foundation. Kituo chetu kinaelekea mwaka wa 15 mpaka sasa, na kina watoto ambao kuanzia miaka 0 na wapo wengine ambao ni wakubwa kabisa na miaka 18, nadhani hata zaidi ya 18 wapo, ila ni hivyo, wapo ambao hawajaanza shule, lakini pia wapo ambao wamemaliza form 4 na wengine wapo chuo pia. Karibuni sana, mbarikiwe kwa zawadi.
Kabla tujaendelea, watoto wazuri, watoto wazuri, hebu angalieni hapa. Leo tumeambatana na mchezaji wa Yanga anaitwa Dennis Nkane. Mmemwona eh? Anaitwa nani? Dennis Nkane. Tumeambatana na goalkeeper pia wa Yanga anaitwa Metacha Mnata. Boniface. Anaitwa nani? Boniface. Ewa, lakini pia tunaye rais wa klabu ya Yanga anaitwa Engineer Hersi. Yule pale mmemwona? Ndio. Anaitwa nani?
Engineer Hersi.
Mbukweni. Mbukweni. Solo wenyu. Kudiachi. Ligwa na chi.
Haya, makofi. Hatuwezi kupata mmoja wa watoto akapiga maombi hapo.
Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.